Balozi wa Netherland nchini Tanzania Wiebe de Boer amefunga mradi uliokuwa unaboresha mazao ya bustani ya mbogamboga na matunda ambayo yalikuwa yanaongeza thamani ulioanzishwa mwaka 2019 ambao ulikuwa unafadhiliwa na serikali ya Uholanzi kwa kushirikiana na NACTVET. Mradi huo umesaidia kutoa mafunzo kwa vyuo vitatu, kuboresha mitaala ya vyuo pamoja na kuwajengea uwezo.
Mimi kwa jina naitwa Daktari Franklin Rwezimula, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo ilikuwa ni hafla ya kufunga mradi ambao unaitwa Orange Knowledge Transfer ambao ulianza mwaka 2019. Mradi huu ulikuwa unafadhiliwa na serikali ya Uholanzi kwa kushirikiana na mamlaka yetu ya NACTVET. Mradi huu ulikuwa na malengo kama matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuboresha mazao ya bustani na kuyaongeza thamani katika tunasema value chain, ili watu waweze kulima hayo mazao na kujiajiri hasa vijana. Lakini huu mradi tumefaidika na mambo mengi. Jambo la kwanza ni miundombinu. Mradi huu umeweza kujenga vitu vinaitwa greenhouse, lakini kuna vitu vingine vinaitwa open field. Ila mradi huu tena umetoa vifaa kama laptops, lakini pamoja na kufundisha. Tumefaidika tena kwa kitu kinaitwa knowledge transfer ambayo ni mafunzo. Mradi huu umeweza kutoa mafunzo kwanza kwa walimu wetu wa hivi vyuo, umetoa mafunzo kwa vijana, lakini mradi umesaidia kuboresha curriculum, mitaala ya vyuo iendane na wakati wa sasa. Kwa sasa hivi tumefunga mradi. Mradi ulikuwa unatekelezwa katika vyuo vitatu, hii Oti Tengeru, lakini kuna Mati Uyole na chuo kingine ni private kinaitwa Mainya kiko Songea huko Ruvuma. Tuna kama nchi tumefurahi support ambayo tumeipata kutoka ubalozi wa Uholanzi. Kama mnavyoelewa, Uholanzi ni kati ya nchi ambazo zimeendelea sana katika kilimo cha bustani, na kwa takwimu zilizopo kilimo ambacho kinalipa haraka ni kilimo cha bustani. Kwa hiyo tumejengewa uwezo ambapo hasa kwa vijana, kama mnavyojua sasa hivi nchi yetu inasisitiza vijana wajiajiri. Kwa hiyo huu mradi umetusaidia kutoa mafunzo kwa vijana ambayo watayatumia kujiajiri wenyewe. Nafikiri mmeshasikia kitu kinaitwa block farming ambacho kinasimamiwa na Wizara ya Kilimo, ambapo vijana wanaunganishwa waweze kufanya kilimo biashara. Huu mradi utasaidia sana. Lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lengo letu sisi ni kutoa ujuzi. Kwa hiyo sisi kwa 100% tumefanikiwa. Tumetoa ujuzi na tuna matumaini kwamba huu ujuzi utasambaa maeneo mengine. Kitu ambacho sisi tunakitaka kwa hivi vyuo ambavyo vimepata mafunzo ni kitu kinaitwa endelevu, sustainability. Je, hivi vitu ambavyo tumepewa tutaviendeleza? Bila shaka nimeongea na wahusika wakasema hivi vitu vitaendelea, hamna shida, na wameshaanza ku upscale.
Naitwa Amani Makota, hapa namwakilisha katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, NACTVET. Tumekuja hapa leo kwenye tafrija ya ufungaji wa mradi wa OKP, Orange Knowledge Program, ambao umefadhiliwa na serikali ya Wadachi pamoja na serikali ya Tanzania. Huu mradi unaitwa co-funding, yani ni mchango wa serikali mbili. Serikali ya Udachi ilitoa dola approximately 900,000 na serikali ya Tanzania ilitoa euro 65,000. Kwa hiyo ni co-funding, na basically ulikuwa ni katika kuimprove, kwa lugha rahisi ya Kiingereza wanasema horticulture, lakini kwa Kiswahili kuongeza ubora wa mazao ya matunda na mboga mboga, kwa sababu tunajua yana affect maisha ya Watanzania wote.
Naitwa Abdalla Musa, ni mkufunzi kutoka chuo cha mafunzo na utafiti cha mboga mboga kinaitwa Horti Tengeru kwa kifupi. Sisi tumenufaika na mradi wa OKP kwa namna gani? Kwa sababu kwanza mradi umetujengea greenhouse kubwa, na naweza nikasema ni miongoni mwa greenhouse ambazo zina teknolojia ambayo kwa kiwango fulani ni ya juu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mle ndani kwenye ile greenhouse kuna sensor ambazo zina uwezo Wa kukuambia kwamba mbolea ipo kidogo, ina uwezo wa kukuambia kwamba maji hayatoshi nimwagilie, ina uwezo wa kukuambia kwamba joto limeongezeka, kwa hiyo hii mimea inaweza ikapata madhara, kwa hiyo punguza kwa kiasi fulani. Lakini sambamba na hivyo, ile greenhouse ni kubwa ukilinganisha na tulizo nazo. Greenhouse tuna greenhouse karibu 5. Sasa ina faida gani kuzalisha mazao kwenye ile greenhouse? Kwanza moja, tunatumia madawa machache. Sababu mle ndani kumbuka watu wanakuwa wanaingia kila siku. Kwa hiyo ukipiga dawa maana yake wale ambao wanakuwa wanafanya kazi mle ndani wanakuwa na uwezekano wa kufyonza zile sumu. Kwa hiyo tuna madawa ni machache. Kwa hiyo tunamhakikishia yule mlaji na ambaye anafanya kazi mle ndani anakuwa na uhakika wa afya.
My name is Wiebe de Boer. I'm the Netherlands ambassador. We have been cooperating with Hortu Tengeru and three other institutes here the last, well, since 2019 on a project that is helping the vocational training sector to come up with a new curriculum that is more practice-based.
Nikimnukuu anasema kwamba wameshirikiana na Horti Tengeru na vyuo vingine vitatu tangu mwaka 2019 kwenye mradi unaosaidia kwenye mafunzo na kuja na mtaala utakaokuwa umejikita kwenye vitendo zaidi.